Ilikuwa mwezi wa ngapi ile? Mwezi wa pili nilienda kupima, nikakuta ini ina shida, wakasema imeanza.
Sasa unakulaje dawa ambayo inakuumiza?
Sasa yule rafiki yangu alionileta hapa akaniambia usiache haraka.
Basi shauriana naye.
Mi bwana naziacha bwana, kwani nitapata shida? Sinatumia hizi.
Jana nilikuwa naongea na dada mmoja na nikawa namuuliza tatizo liko kwa madaktari au tatizo liko kwenu? Akasema kote liko. Sasa vipi unakula dawa ambayo inazidi kukua? Sasa kama ini sharibika ini tena, si ndio biashara?
Nilienda mwezi wa pili kweli dokta, wakaniambia kwamba kuna nini, yani kuna asilimia fulani ya ini imeanza kuharibika. Wakaniambia jitahidi uwe unakunywa maji mengi. Sasa maji ndio aende akanisafisha huko kweli. Mimi bwana, kuanzia leo sizimezi. Naziacha bwana. Dawa unazimeza kila siku. Alafu sasa walivyo sasa, tarehe ikifika wanaanza kukusisitiza tena, hata kabla, yani kama ndio kesho nakupigia simu hata leo. Naziacha hata sizimezi. Yaani nikiwa naenda nitakuwa nazienda naziweka hapo. Nikienda naenda nazichukua naziflash. Kwanza nikimaliza hapa dozi na siku akipiga simu naambia mtu pokea, mwambie kafa.
Kafa wakati uko hai.
Watajua wenyewe, kwani si ndo najua mwenyewe. Yaani hapa dokta nikiendelea vizuri. Ngoja tena hata sio kabla yani kabla hata sijamaliza dozi. Kete. Naambia yule rafiki yangu pokea. Mwambie kafa. Mwambie kafa.
Lakini na ile nini ile mtaani kwako, si wana ramani ya kuja kwako.
Nani awape sasa? Hata sijawapa. Mimi nimeandikia nyumba za kupanga. Sasa nyumba za kupanga sina ama kila muda. Mimi nyumbani kwetu ni Kisemvule kwa mama, ila nimewambia Mbagala. Hawajui Mbagala wapi. Eti tunaomba namba ya mtu wako karibu, nikachukua namba yangu yake ile nikawapa. Ana mazoea. Eti kuna muda tuna visit mpaka mtaani kwako uje kufanya nini?
Ala, marhaba, nivumilie kidogo na kazi mkononi.
Tuna visit hadi mtaani kwako uje kunielezea nini?
Na hiyo nafikiri ndo wanakosea, maana ile siri inakuwa sasa
Unitangazie mtaani kote. Hapa dokta, yani hata mamangu mzazi sijamwambia kama naishi.
na mtaani wakishajua
Hata mamangu.
do.
Sababu najua mamangu yani atalia hapo, atalia, atatafuta mtu wake karibu amwambie.
Subiri kidogo na kazi mkononi.
Lazima atakuwa na mtu wake karibu atamwambia.
Hata mwambia ndio
Atamwambia kakaangu. Kakaangu akimwambia si lazima atamwambia mke wake kuna nini sasa? Sababu najua kila mtu ana mtu wake wa karibu.
Ana mtu wake wa karibu ya.
Mimi naweza kusema huyu rafiki yangu ni mtu wa karibu na yeye yule ana mtu wake wa karibu. Na anamwamini. Huyu anayemwamini naye ndio habari zinaanza kusambaa hivyo hivyo.
Kidogo kidogo.
Kwanza mimi rafiki yangu alipokuja kuniambia, kwanza nilikaa kama siku mbili namfikiria, kila nikikaa namfikiria. Huyu mimi ni rafiki yake tu. Kwa nini kaniamini kaniambia kitu kama hichi? Yaani aliniumiza kichwa kama siku mbili dokta nawaza, mama yake mzazi hajamwambia. Kaja kuniambia mimi. Na katika ile anachemsha dawa mama yake sasa ile anavyochemsha dawa mama yake ni mlokole. Sitaki ndani mwangu kuchemsha dawa za kienyeji sijui nini na nini. Anamfokea akamfukuza. Akanipigia mimi simu. Naomba nije nikae kwako. Kuna nini? Tumetokea tu misunderstanding mimi na mama. Sasa uwaga namjua mama yake tabia zake. Nikamwambia sawa. Alivyokuja siku ile ile ndo ananiambia, bwana mimi nina shida hii na hii na hii na hii. Lakini kuna sehemu nimeanza dawa. Natumia dawa, ndio hizi nachemsha. Kwa hiyo mama anajua kama za kienyeji. Mama kwa sababu namjua na mdomo sijamwambia na shida gani.
Na hivi ulokole mnakataa dawa?
Walokole si hawataki dawa za kienyeji. Yaani yeye alihisi za mambo mengine. Si yule binti akufunguka kama za nini, ajue na shida gani mwanae. Kwa hiyo akajua labda madawa tu ya mambo mengine labda. Au labda ya mapenzi au ya nini. Yeye hakumwambia. Na alichogopa kumwambia nini? Kelele. Angemwambia huyu, angemwambia yule, angemwambia wadogo zake. Kwa akaona hapa nitakosa amani. Kwa sababu mimi ni rafiki yake siku nyingi ndo akaja kwangu.
Kwa alivyoniambia na mimi nikatafakari. Ah, alipokuja siku amepima ananiambia naendelea vizuri, nikamwambia wewe hujaniacha bado, twende wote. Ndio ile tukaja sasa.